Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wengine popote pale mlipo duniani, leo ndugu yenu Haidari nimekuja kwa lengo la kuleta suluhisho la matatizo ya kila binadamu duniani, kwa sababu tumekuwa tukilalamika sana kwa shida, dhiki pamoja na mazonge mbalimbali ambayo imekuwa yakitusonga, wakati mwingine yakipelekea kukata tamaa katika mioyo yetu, inavunja mioyo yetu hata kufikia hatua baadhi yao kujitoa uhai kabisa au kujikataa kwa namna nyingine yoyote, kisa matatizo, shida, dhiki na misongo kadhaa ambayo inatupitia. Sasa basi, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza mambo mawili ambayo endapo utakuwa unashikamana nayo ndugu yangu popote pale ulipo, basi fahamu utakuwa ni mwisho wa matatizo hayo ambayo yanakuziki ndugu yangu. Katika Qur'ani, katika Surat Nuhu sura ya 71 aya ya 10, Allah anazungumza maneno yafuatayo. Bismillahirrahmanirrahim. Fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midirara wa yumdidikum bi amwali wa banina wa yaj'alakum jannat wa yaj'alakum anhara. Allah anatupa taarifa ya maelezo waliopewa watu wa Nabii Nuhu kama njia ya suluhisho la matatizo waliokuwa wanayapitia. Na matatizo makubwa mawili yaliyokuwa yakiwapitia wao, moja, inasemekana ilipita kwa miaka 40 bila mvua kunyesha kwenye eneo lao. Lakini pia katika kipindi hicho hicho cha miaka 40 hakuna mwanamke yoyote wa kwao aliyekuwa amekamata ujauzito, bali na shughuli zingine nyingi za kiuchumi zilikuwa zimevurugika. Sasa basi, kwa sababu msingi wao wa matatizo yote haya ilikuwa ni madhambi, kukithirisha madhambi, hivyo basi Mwenyezi Mungu anamuelekeza Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam awaeleze watu wake kuwanasihi, ndugu zangu ambao tunatangaza tuna shida, tuna matatizo, tuna ziki, dawa ni hii istighfar. Na inasemekana mara moja alifuatwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na watu watatu wenye shida tatu tofauti. Mmoja akatangaza kwamba mimi nina muda mwingi sasa na mke wangu toka tufunge ndoa, hajapatikana mtoto, na mtoto ndio faraja. Hakika hivyo ndivyo ilivyo. Hata baadhi ya watu wakafikia mali wakasema hata kama ingelikuwa kilema au baya kama fulani, lakini ni mtoto tu, mtoto ni mtoto kwa mama hakui hivyo. Na wanasema wengine, laiti kama mtoto ingelikuwa ni nguo angeenda kununua, lakini mtoto si nguo, huwezi takuwazima. Hivyo basi kupatikana kwa mtoto kwenye ndoa yoyote ni mojawapo ya kutengenezeka kwa amani, hasa kwa wale wengi ambao imani imekuwa haba. Ndugu zangu, huyu kamwambia hivi, nenda kafanye istighfar. Kuna aliyekuja ambaye alikuwa anawakilisha wanakijiji wenzake, akatangaza hivyo hivyo, kwetu kuna ukame mkubwa, akamwambia kawite watu wako, fanyeni istighfar. Si hivyo tu, akaja mfanyabiashara aliyeharibikiwa akamtangazia shida hiyo, akamwambia kwa shida yako hiyo kafanyeni istighfar au fanya istighfar. Jambo hili liliwashangaza maswahaba ambao kwa kawaida yao walikuwa si watu kukaa kimya. Wakamuuliza, mbona hawa wamekuja na shida tatu tofauti lakini umewapa dawa moja? Kawaambia hapana, hawa ugonjwa wao ni mmoja. Hamkumbuki aya iliyomo katika surati Nuhu? Nuhu aliwaambia vipi watu wake? Istighfar ndio msingi na utatuzi wa shida hii. Kwa hiyo ndugu zanguni, istighfar katika surati Hud aya ya 54 Mwenyezi Mungu amesema pia inaweza kuwa sababu hata ya kuongezewa nguvu tofauti tofauti. Katika aya hiyo Mwenyezi Mungu anasema kwa kufanya istighfar basi Mwenyezi Mungu ataongeza nguvu juu ya nguvu zenu. Kwa hiyo ndugu zanguni, istighfar ni jambo la msingi sana. Tujitahidi tujipinde nalo sana. Kwa kumalizia, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ndio njia ya mafanikio. Wewe ukiachana na bwana huyu, basi maana yake umejipiga risasi mwenyewe kabisa. Kujipiga risasi mwenyewe kubaya kuliko hata kutumia pisto au aina yoyote nyingine ya silaha, ila kuachana na Bwana Mtume. Shikamaneni, Tushikamaneni sana na salatu ala nabii. Kwa kufanya hivi, kwa wewe uliokuwa kazini unatafuta cheo, Allah atakupandisha cheo iko unachokihitaji. Sio hivyo tu, wewe unaotafuta kazi mpaka sasa kazi hujapata, lakini una sifa ya kupata kazi. Wallahi wa billahi wa tallahi, fanya hii, Allah atakupa kazi, tena kazi nzuri, kazi ya halali atakupa. Na wewe mwenzangu na mimi kama anayezungumza hapa, pengine huna uwezo wa kushika jembe, huna uwezo wa kusukuma mkokoteni wala bodaboda, basi shikamana na utaratibu huu, atapatikana hata wa kukuonea huruma, utaishi vizuri kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kushikamana na salatu ala nabii, inaleta faraja, inaleta ufumbuzi, inatatua matatizo. Ndugu zangu, hakuna jambo baya kama umaskini. Umasikini unashusha mpaka heshima ya mtu. Umasikini unaondoa haiba, lakini umasikini unaondoa uaminifu. Hata mahali ukitaka kwenda kukopa nakwambia sasa utalipa nini? Kabisa huaminiki bwana. Hata kama sisi hapa twenye hali kama hii ambayo niko nayo mimi, unayo hela yako kabisa, unaingia hotelini kutaka kula, mama ntilie anakuitikia katika sura ya unyonge, karibu. Unasemaje baba, tukusaidie nini? Chakula. Chakula kimekwisha. Kumbe anajua ataka bure pengine, kumbe la unayo, lakini kutokana na ule muonekano wako. Lakini ukifika pale, hata kama una ulemavu na nini, lakini umepiga pamba za maana, mashallah, watakukaribisha vizuri, kwa sababu ile haiba inakujulisha wewe ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, haya hayawezi kuondoka kama tutaacha istighfar. Hayawezi kuondoka kama tutaacha kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumswalieni Mtume sana, tukithirishe sana ibada hii. Mimi nakwambieni inshallah, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala atabadilisha hali zetu. Tusilalamikie maraisi, tusilalamikie watawala, tusilalamikie chochote. Kabla ya kulalamikia watawala na wafalume wengine, tujitazame sisi, wajibu wetu tumeutekeleza ule wa kupita katika njia ya kutatua matatizo yetu. Umaskini sio kitu kizuri. Kwa kumalizia, Bwana Mtume kasema hivi katika dua kabisa, amefundisha, anasema kwamba najikinga kwako na ukafiri na ufukara. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, nikomee hapa, lakini naihusia nafsi yangu na kuhusia ndugu zangu na wahamasisha tujitahidini sana kushikamana na haya. Mwenyezi Mungu atabadilisha hali zetu inshallah, za dunia na akhera. Allah atatupokea kwa furaha na amani inshallah, na tutafikia mahali pazuri huku tukienjoy na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.